Ilipojengwa njia hii hapa kwanza ya Bumbwini, kuna culvert ilizibwa. Hiyo ndo tatizo lilianzia hapo. Kwa hiyo majumba ya mbele kwa njia ya Mkokotoni pale yalikuwa siku zote yanajaa maji.
Mvua ikinya leo tu tumejaliwa na maji. Mvua ikinya sasa hivi tumejaliwa na maji. Makazi hatuna. Wananchi wa Kama na wananchi wa Mfenesini.
Tuliitwa tukawekwa kikao pamoja na sheha aliyepita na wananchi wenzangu, tukaeleza yetu na tukaonyesha maeneo yetu. Tunashukuru tumefikia hatua, lakini hatua ile mpaka leo haijaleta malengo.
Nyumba zilizolipwa hazikustahiki kulipwa kwa mujibu wa taratibu za nyumba zilivyo. Kwa hivyo tunahitaji Mheshimiwa Rais ili jambo alifahamu na alielewe alikulitekeleza kututendea haki haya mambo yaliyofanyika katika sehemu yetu.
Sisi wananchi wa Kama tunataka tuzungumze na wewe mwenyewe rais, wewe mwenyewe rais, tunataka tuzungumze na wewe kutokana na kadhia hii inayotupata wananchi wa Kama na Mfenesini.
Basi naomba tu mutupe muda kidogo tumtafute Mheshimiwa Rais, ikiwezekana kama tutapata basi tunaweza tukawasiliana.
Hamna shida, hamna shida.
Haji. Naomba kuzungumza na Mheshimiwa Rais.
Hello.
Asalamu alaykum Mheshimiwa Rais.
Alaikum salam, hali gani?
Tunashukuru.
Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi na afya kukutana hapa leo kwa mara nyingine kwa upande wetu, lakini pia tunakushukuru wewe binafsi kwa dhati kabisa kwa kupata fursa hii adhimu na adimu.
Naam.
Kwangu mimi ndo mara ya kwanza kuzungumza na rais kwa kupitia simu.
Naam.
Kwa hiyo kwa on behalf ya wenzangu wa hapa Mfenesini, tunakuambia asante sana kwa kutupa nafasi hii na kusikiliza tulionayo.
Ndio. Naam, karibu.
Kubwa zaidi tulilonalo, kama ulivyosikia brief kutoka kwa manager wa kitengo cha rais, kwamba athari kubwa tumeipata baada ya kutengenezwa hii barabara kutoka kwa Nyanya hadi Mkokotoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kalvati kama mbili hivi ambazo ni kubwa zinazokinga maji kutoka Mfenesini polisi na kutoka Chuini kama juu, yote yanamiminika katika makazi yetu.
Ndio. Ndio.
Na yanapokuwa mengi, barabara ya kwendea kwa Bumbwini inakuwa inajaa kabisa.
Ndio.
Hata mheshimiwa, yani makamu wa pili wa rais alopita, nani balozi, alibadilisha njia na kapita local tu kwenye migomba kwa sababu njia hii ya Bumbwini ilikuwa haipitiki.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mtaro mpya uliojengwa kwa njia ya Chuini ambao unamimina huku pia maji, si mtaro hasa Mheshimiwa Rais, tunauita kama mkingo, huwa unajaa, umesababisha mpaka makazi ya watu wa shehia hii ya huku ya Kama na wao pia wanasababika kuhama.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo kubwa hasa hatua tulizozichukua mpaka mwisho tukafika katika application kitengo chako hicho ulichokitengeneza tangu ingie madarakani cha Sema na Rais.
Ndio. Ndio.
Kwanza tunakupongeza sana na tumpigieni makofi Mheshimiwa Rais.
Asante.
Tunakushukuru sana kwa ubunifu wako kucreate, kuumiza akili mpaka ukafikia kutengeneza hichi kitengo.
Naam. Naam.
Kwa kweli kinatusaidia sana. Hatutaki kukuhadithia sana kwa sababu hatutaki kuwasema viongozi wetu.
Naam.
Lakini Mheshimiwa Rais, shida ilitupata.
Ndio.
Mimi binafsi hapa dhiki imenipata kiasi ambacho kwamba kama mwanamke mwingine basi asingefuatilia tena.
Ndio.
Na tukakaa hivi hivi tukaingiliwa na maji.
Naam.
Lakini kutokana na maneno yako ulivyosema kwamba mimi nipo hapa kwa ajili ya watu wa chini, kwa ajili ya wanyonge, na ukaunda kitengo hichi ili kisimamie challenge zote zilizokuweko huku mitaani.
Naam.
Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Kupigia kwa sababu nimepata malalamiko ya wananchi wa Mfenesini ambao nyumba zao ziliondolewa ili kupisha ujenzi wa barabara na ikatakiwa iwekwe mtaro wa kuondoa athari za maji kuingia kwenye nyumba za watu.
Ndio mheshimiwa. Ndio. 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 Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya jambo hilo mpaka leo nazungumza nao halijafanyika.
Kwanza nilitaka tu nijue kama ofisi yako mnazo taarifa na mmepokea malalamiko haya, na la pili nilitaka kujua ni hatua gani zimechukuliwa mpaka sasa.
Sawa mheshimiwa, kwenye hili la malalamiko bado wananchi hawajaja kulalamika kwenye upande huo, lakini walikuja kulalamika kwenye upande wa miti ambao hawajalipwa fidia kwa sababu nyumba tayari zishalipwa.
Ndio.
Lakini kuhusu huu ujenzi ulichelewa, ulidelay hasa ukafika karibu kumaliza mkataba. Sasa wakati napokea pale kutoka kwa mwenzangu, hoja za msingi ni kwamba mkandarasi alikuja na wazo la kubadilisha aina ya matumizi ya vifaa vya ujenzi wa huo mtaro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye mkataba wa mwanzo ambao ulikuwa wakaribia kumaliza, kwa sababu ya kudelay hawakufanya yale maamuzi ya haraka, ilikuwa umesema kwamba watalaza bomba za plastiki.
Ndio.
Sasa baadaye akaja na concern za kwamba zile bomba zimepanda bei kwa sababu akachanganya vita vya Ukraine na mambo mengine, lakini kiufupi hoja ya msingi ya kwake alisema vifaa vimepanda bei, hatoweza kujenga kwa gharama ile ambayo amepewa, na ni ugumu sasa kuvisafirisha vifaa kufika na kuendelea na ujenzi.
Ndio. Ndio.
Sasa idea yake akasema atoke kwenye plastic ende kwenye concrete.
Ndio.
Sasa kwa wakati ule kwa haraka haraka iliamuliwa kwamba sawa, tumekubali aendelee na concrete. Mimi sasa baada ya kulipata hili suala nikamwambia kitu cha katibu mkuu, kama katibu mkuu hakiwezi kuamua kwamba tutoke kwenye aina moja ya ujenzi kwenda kwenye aina nyingine, kwa sababu hili jambo lilipita kwenye tender board na katibu mkuu si mtaalamu wa kuamua hivyo, lazima tender board ikae ipate wataalamu sasa wathibitishe kile ambacho wanakizungumza, atupe assurance ya cost, tusije tukatoka kwenye utaratibu huu tukaenda kwenye utaratibu mwingine cost zikawa kubwa zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini atupe assurance ya quality, tukitoka kwenye plastic kulaza tukaenda kwenye concrete, quality itakuwa ni ile ile tunayohitaji, na wataalamu wetu mainjinia wathibitishe hilo.
Ndio.
Tender board ikipitisha, ikija kwa katibu mkuu sasa itakuwa angalau anaamua kwa kulingana na maelezo ya wataalamu na kukubalika kwa tender board kama mchakato ulivyopita. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tukaitisha tender board ya haraka haraka, ikakaa na ikaridhia kwamba tutoke kwenye huo mfumo wa kutumia hizo plastiki tuende kwenye concrete.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukajadilishana tena mkataba mpya ulioanzia Novemba ambao utamaliza mwezi wa 5 mwaka huu, na tukamkabidhi site.
Ndio.
Tayari kashatayarisha kashatengeneza hizo culvert almost kwa 100% sasa, na alishaleta kifaa, lakini mpaka juzi concrete kashafikia asilimia wastani wa 100 kwa ajili ya kwenda kuzilaza.
Ndio.
Hiyo ndio status tulionayo, na kwa gharama ilipungua kidogo, ilitoka kwenye bilioni 1.30 ikaenda kwenye bilioni 1.3, ilitoka bilioni 1 milioni 330 ikaja mpaka bilioni 1 milioni 305, ilipungua kidogo tu.
Sawa. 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 Haya, sasa sawa.
Hiyo ndio status tulionayo.
Sasa ninachotaka ni kwamba kwa sababu wananchi hawa wametoa malalamiko yao muda mrefu, na baada ya hayo mlioyafanya, naelekeza sasa msimamie huyo mkandarasi asimamiwe, aanze hii kazi mara moja.
Ndio mheshimiwa. Ndio. Sawa mheshimiwa.
Kama hicho kifaa chake kibovu atafute, akodi, afanye chochote, lakini ianze mara moja, kwa sababu mvua zinakuja na wananchi wana wasiwasi maji yataingia kwenye nyumba zao tena.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo tuna wajibu kama serikali kuhakikisha kwamba hilo tatizo haliwakuti, kwa mkandarasi kusimamiwa aanze mara moja.
Ndio. Sawa mheshimiwa.
Hilo la kwanza. Kwa hivyo fanyeni hivyo. Na la pili ni hawa wananchi waliolipwa fidia kama mlivyosema, wako ambao wamenieleza kwamba hawajaridhika na malipo waliopewa.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana ya kwamba wanasema wanaostahili kupata kidogo, wakati mwingine wamepata kingi, na wanaostahili kingi wamepata kidogo. Sasa ili jambo naagiza lifanyiwe kazi kwamba uchunguzi ufanywe, na bila shaka picha zilichukuliwa za nyumba hizo.
Ndio. Ndio. Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo ufanywe uhakiki wa nani kalipwa nini kwa mujibu wa nyumba yake iliyokuwepo pale,
Ndio.
pamoja na mazao yaliyokuweko pale, ili na wao tuweze kuwajibu.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Lakini la mwisho ningependa nisisitize kwamba kitengo hichi cha Sema na Rais tumekianzisha kwa madhumuni ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi kwa urahisi ili serikali ichukue hatua mara moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo naitaka ofisi yako ihakikishe kwamba mnafanya kazi kwa karibu na mnahakikisha kwamba taarifa zote zinazotoka kwa kitengo cha Sema na Rais zinafanyiwa kazi kwa haraka na tunapata majibu ya kazi hizo.
Ndio. Ndio. Sawa mheshimiwa.